Samaki, mkawa wengi, mkakaa chini
Na samaki. Mkawa wengi mkakaa chini kama vile mmekaa ugogoni hapa.
kama vile mmekaa gongoni hapa. Nikaelekeza juu kwa Baba yangu.
Nikaelekeza juu kwa baba yangu.
Manake watu wanajiuliza,
Maanake watu wanajiuliza,
hawa watu 5,000
hawa watu 5,000
watakulaje mikate hii midogo na samaki?
watakulaje mikate hii midogo na samaki?
Yesu anayejua siri
Yesu anayejua siri
akaielekeza juu kwa Baba,
akaielekeza juu kwa Baba, akaongea na Baba Mungu.
akaongea na Baba Mungu. Aliporejesha chini,
Aliporejesha chini, walikula, wakakula, wakakula tena, ikabaki mifuko 12.
walikula, wakakula, wakakula tena, ikabaki mifuko 12. Baadaye akaona wanamfuata,
Baadaye akaona wanamfuata,
akawauliza, hizi mbio ni za nini?
akawauliza, hizi mbio ni za nini?
Naona mmo mbio mnanifuata
Naona mna mbio mnanifuata Gongoni, mnanifuatia nini nyinyi?
gongoni, mnanifuatia nini nyinyi? Akawaangalia, hawataki kusema, lakini wanataka kujua siri ya chakula.
Akawaangalia, hawataki kusema, lakini wanataka kujua siri ya chakula.
Akaambia, yaani hivi mnanifuata kwa sababu mnataka mkate.
Akamwambia, yaani hivi mnanifuata sababu unataka mkate?
Wacha niwaambie hivi, okay, mimi Yesu, mimi ndio mkate.
Wacha niwaambie hivi, okay, mimi Yesu, mimi ndio mkate.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, mnataka mkate?
Oh, mnataka mkate?
Si ni siri, ni mkate.
Si ni siri, ni mkate.
Haya, mimi Yesu ndio mkate.
Haya, mimi Yesu ndio mkate.
Ukinila mimi na unywe damu yangu utapokea uzima wa milele.
Ukinila mimi na unywe damu yangu, utapokea uzima wa milele.
Wacha nikushangaze, na ndio shida niko nayo na gongoni.
Wacha nikushangaze, na ndio shida niko nayo na Gongoni.
Yesu alipomega mkate halisi,
Yesu alipomega mkate halisi, waliketi wakakula,
waliketi wakakula. Lakini alipowaibia siri,
lakini alipowaibia siri,
akaambia mimi ndio mkate wa uzima, wakatoroka.
akawaambia mimi ndio mkate wa uzima, wakatoroka.
Ndio shida niko nayo na gongoni.
Ndio shida niko nayo na Gongoni saa hii.
Saa hii nikiamua saa hii nibadilike hapa,
Nikiamua saa hii nibadilike hapa, nibadilike tu saa hii, niseme hivi,
nibadilike tu saa hii, niseme hivi, kila mtu anayetaka kubarikiwa na gari kesho kutwa aweke shilingi 200 hapa.
kila mtu anayetaka kubarikiwa na gari kesho kutwa alete shilingi 200 hapa.
Nini itafanyika gongoni?
Nini itafanyika Gongoni?
Nini itafanyika gongoni?
Nini itafanyika Gongoni?
Shilingi 200 itaandikwa hapa
Shilingi 200 itaandikwa hapa na nitaziokota
na nitaziokota na nitaenda kununua gari mwenyewe.
na nitaenda kununua gari mwenyewe.
Haleluya!
Haleluya.
Hiyo ndio mkate halisia hiyo gari.
Hiyo ndio mkate halisia ya gari.
Lakini nikisema hapa, gongoni, yeyote atakaye siri za Mungu
Lakini nikisema hapa, Gongoni, yeyote atakaye siri za Mungu njoo mpokee Yesu.
njoo mpokee Yesu. Kuna
Hakuna.
Hawaji kabisa.
saa hii nikipanga machupa hapa, nipange machupa madogo madogo hapa, niseme biashara yako ina shida wewe,
Saa hii nikipanga machupa hapa, nipange machupa madogo madogo hapa, niseme biashara yako ina shida wewe,
chupa ndio hii 500 500 500, nenda umwage kwa tomato, mwaga kwa mboga, wewe utauza kila siku.
chupa ndio hii 500 500, nenda mwage kwa tomato, kwa mboga, utauza kila siku.
Watakuja hapa 500 500 500 500 500.
Watakuja hapa 500 500 500 500.
Tajiri ni nani?
Tajiri ni nani?
Mimi.
Mimi.
Wewe utabaki maskini.
Wewe utabaki maskini.
Kila mara nikija nitakwambia ni hili hukufanya, ngoja nikuongezee chupa ya pili. Wale mapepo wanyanyako ambao wanakataa biashara yako wako na nguvu sana, wacha nikuongezee chupa ya pili 500 nyingine.
Kila mara ukija nitakwambia unahitaji chupa nyingine.
Oh yes, 500 nyingine.
Oh yes. Unahitaji nyingine.
Nani anakuwa tajiri?
Nani anakuwa tajiri?
Mimi. Na wewe baki maskini.
Mimi. Na wewe baki maskini.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Watafuta siri.
Watafuta siri.
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Ya kufanikiwa.
Ya kufanikiwa.
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Ya kuwa na amani.
Ya kuwa na amani.
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Ya kupata nyumba, upate mke, upate mume.
Ya kupata nyumba, upate mke, upate mume.
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Ya kunawiri kwa masomo.
Ya kunawiri kwa masomo.
Watafuta hiyo siri.
Watafuta hiyo siri.
Shida yako ni Kutobolea siri utaki,
Shida yako Nikikutobolea siri utaki,
lakini nikikudanganya
lakini nikikudanganya wataka.
wataka. Gongoni.
Gongoni.
Yesu akawaambia hivi.
Yesu akaambia hivi,
Yohana mlango 8 sasa.
Yohana mlango wa 8.
Neno limefunuliwa. You cannot do that, Ruth. You are sitting down. It's not even possible. Even the keyboardist should not sit down. Because sometimes we just want to worship Jesus. Hallelujah.
Wakati mwingine tunataka tu kumwabudu Yesu.
Yohana mlango ni wa 8, mlango ni wa 8.
Yohana mlango wa 8.
Yohana mlango ni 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 wa 8.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Amen. Kuanzia mstari wa 21 nataka kusoma mimi.
Kuanzia mstari wa 21 nataka kusoma mimi.
Oh, neno limefunuliwa. Neno. I want to catch you like this. Mmekuwa mmeanza kusinzia nyinyi. I want to catch you. Hakuna kusinzia, tuko kwa huduma. Lazima Gongoni ipone, sisi ni Wagongoni.
Lazima Gongoni ipone.
Sisi ni Wagongoni.
Sisi ni Wagongoni.
Gongoni oye!
Gongoni oye!
Gongoni oye!
Gongoni oye!
Haleluya!
Haleluya!
Gongoni oye!
Gongoni oye!
Mbinguni twaenda.
Mbinguni twaenda.
Haleluya!
Haleluya!
Siri mpaka tujue leo.
Siri mpaka tujue leo.
Limefunuliwa, limefunuliwa. Neno limefunuliwa. Where's the other microphone? Back up. Neno limefunuliwa. Neno limefunuliwa. Now, hold it there, hold it there.
Shikilia pale pale.
Keti kidogo, keti kidogo.
Keti kidogo, keti kidogo.
Lakini now do your engineering, set it up well, because we are going with that. That's our theme song. Hallelujah.
Haleluya.
Wa hapa ni Yohana 8.
Hapa ni Yohana.
Yohana 8.
Yohana 8
Mlango ni ndio huo mlango wa 8.
mlango wa 8
Mstari ni wa 21.
mstari ni wa 21.
Bwana Yesu anasema nini?
Bwana Yesu anasema nini?
Biblia inasema,
Biblia inasema
hebu nisome Kiswahili ndio iwe rahisi. Go, because if I go in English I'll confuse my people. Twende Kiswahili.
Yohana 8 mstari wa 21, Yesu akawaambia tena,
21 inasema nini? Yesu akawaambia,
ninaenda zangu.
are you sure it's John 8:21?
Yohana 8:21.
Inasema nini?
Biblia inasema Yesu akawaambia tena, ninaenda zangu, nanyi mtanitafuta,
Biblia inasema, yes, ninaenda zangu, nanyi mtanitafuta,
lakini mtakufa katika dhambi zenu.
lakini mtakufa katika dhambi zenu.
Niendako mimi ninyi hamuwezi kuja.
Nendako mimi, nyinyi hamwezi kuja.
Mstari wa 22, ndipo wale Wayahudi wakasema,
Endelea. Twende, twende. Yes. Wayahudi wakasema nini?
je, atajiua?
Je, atajiua?
Je, hii ndiyo sababu amesema niendako mimi ninyi hamwezi kuja?
Hii ndio sababu anasema niendapo huwezi kuja.
Akawaambia, ninyi mmetoka chini,
Akawaambia nini? Nyinyi mmetoka hapa duniani,
mimi nimetoka juu.
mimi nimetoka juu Zenu.
Wakamuuliza,
Wakamuuliza nini?
wewe nani?
Ewe Yesu, ngoja kidogo, ngoja, natamani kuamini, tafadhali niambie tu wewe ni nani?
Nani Yesu? Natamani kuamini. Tafadhali niambie tu wewe ni nani?
Yesu, please niambie wewe ni nani?
Yesu, tafadhali niambie wewe ni nani?
Natamani kuamini.
Natamani kuamini.
Akawaambia nini?
Naye Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu,
mimi ndiye yule ambaye gongoni, gongoni nisikie.
gongoni, gongoni nisikie. Yesu akawajibu akawaambia nini?
Yesu akawajibu, mimi ndiye yule ambaye nimekuwa nikiwaambia tangu mwanzo.
Kila mara nimekuwa nikiwaambia gongoni,
Kila mara nimekuwa nikiwaambia gongoni, ni mimi yule yule, sijabadilika.
ni mimi yule yule, sijabadilika. Ni mimi nilikuwa nawaambia toka mwanzo.
Ni mimi nilikuwa nawaambia toka mwanzo.
Niwaambia nini?
Nina mambo mengi ya kusema juu yenu
Niko na siri nyingi sijawaambia bado.
na mengi ya kuwahukumu,
Ninatamani kuwaambia lakini yatawahukumu.
lakini yeye aliyenituma ni wa kweli.
Haleluya!
Haleluya!
Aliyenituma ni wa kweli.
Nami nanena na ulimwengu niliyosikia kutoka kwake.
Yale ambayo nasema mimi yametoka juu kwa yule aliyenituma.
Yale ambayo nasema yametoka juu kwa yule aliyenituma.
Continue.
27 anasema hawakuelewa kuwa aliyekuwa akiwaambia juu ya baba yake wa mbinguni.
27 inasema nini? Hapo ndio kuna shida.
Hapo ndio kuna shida.
Kila mara siri inapofichuliwa,
Kila mara siri inapofichuliwa,
wachache wanaielewa.
wachache wanaielewa.
Yesu alikuwa anaongea juu ya Mungu Baba.
Yesu alikuwa anaongea juu ya Mungu Baba.
Continue.
Kisha Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia nini?
mtakapokwisha kumuinua juu mwana wa Adamu,
Nawapatieni siri gongoni.
na wapatieni siri gongoni.
Siku ile mtamuamua kumuinua mwana wa Adamu
Siku ile mtaamua kumuinua mwana wa Adamu ambaye ndiye Yesu Kristo, ndipo mtakapokuja kuwa mimi ndiye yule niliyesema,
ambaye ndiye Yesu Kristo, nini itafanyika? Mkimuinua ndio mtajua kwamba ndiye mimi niliyesema.
ndiye mtakapojua yule niliyesema, na kwamba mimi sitendi jambo lolote peke yangu, bali ninasema yale tu ambaye Baba yangu amenifundisha.
Gongoni kuna Mungu mbinguni
Gongoni kuna Mungu mbinguni
na ako na siri, na leo lazima niwafichulie.
na ako na siri, na leo lazima niwafichulie.
Hata masaa yangu yameisha, niko karibu kufichua.
Hata masuka yangu karibu yameisha, karibu nifichue.
Akawaambia nini?
Akawaambia 29, yeye aliyenituma yu pamoja nami,
Akawaambia 29, yule ambaye amenituma mimi niwahubirie yuko hapa pia, hajaniacha,
hajaniacha, kwa kuwa siku zote anafanya mapenzi yake.
kwa kuwa siku zote mie nafanya mapenzi yake.
Wengi waliomsikia Yesu akisema maneno haya,
Hapo sasa, sikiza hapo hapo, sikiza na masikio mawili, hata ongeza masikio mengine mawili yawe manne. Yanasema nini?
wengi waliomsikia Yesu akisema maneno haya
Wengi waliomsikia Yesu akiongea maneno haya wakamwamini.
wakamwamini.
Alafu akasema nini?
Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Sasa sikiza kwa makini siri.
sikiza siri.
Nimeanza kufichua ya kwanza,
Nimeanza kufichua ya kwanza,
inatoka kwa kinywa cha Kristo Yesu Mwokozi.
inatoka kwa Kristo, kwa kinywa cha Kristo Yesu Mwokozi.
Alikuwa anang'ang'ana na kikundi cha watu wa Gongoni wakati ule,
Alikuwa anang'ang'ana na kikundi cha watu wa Gongoni wakati ule, na katika mng'ang'ano
na katika mng'ang'ano akaona wengine wamemsikia,
akaona wengine wamemsikia, na akawaambia hivi hivi, ndio akawaambia siri ya kwanza
na akawaambia hivi hivi, ndio akawaambia siri ya kwanza. Soma 30, inasema nini?
30 inasema wengi waliomsikia Yesu akisema maneno haya
Inasema wengi waliomsikia Yesu akisema maneno haya
wakamwamini.
walipomwamini, ambayo maana yake ni walipokubali siri za Mungu,
Walipokubali siri za Mungu.
nini ikafanyika?
Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akawaambia wagongoni waliomwamini,
kama mkidumu katika maneno yangu,
mkidumu katika maneno yangu,
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
nyinyi nyote mtakuwa wanafunzi wangu.
ndipo mtaijua
Worry, you're doing well. Anasema nini? Mpatie mic. Give her another mic. It must work. The devil cannot win. Hallelujah.
Kama
Kuna ile yenye iko na amani.
Yeah.
Hii ikiendelea kushinda ile kutumia hapo.
Hallelujah. Are you good? Is it working? Test it.
Haleluya.
Amen. Inasema nini?
Kama mkidumu katika maneno yangu,
Sikiza kwa makini. Kama mkidumu katika neno langu.
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Number one, siri ya kwanza mtaisikia baada ya haya maneno.
Ya kwanza, siri ya kwanza mtaisikia baada ya haya maneno.
Mkidumu ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu.
Mkidumu ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Alafu nini itafanyika? Hallelujah!
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. Ile shida niko nayo ni kwamba siri ya kuwa huru imefichwa hapa ndani ya neno,
Ile shida niko nayo ni kwamba siri ya kuwa huru imefichwa hapa ndani ya neno, lakini neno hili
lakini neno hili halijafichwa.
halijafichwa.
Kumbe Mungu ameficha siri za uzima
Kumbe Mungu ameficha siri za uzima
machoni petu peupe.
machoni petu peupe.
Hataki tung'ang'ane kutafuta siri,
Hataki tung'ang'ane kutafuta siri,
ziko hapa.